Ungependa pesa ziendelee kuingia hata ukiwa umelala? Fikiria, umelala fofofo usiku, simu yako inatoa notification "deposit received". Hii si ndoto, hii ndiyo nguvu ya passive income. Watu wengi hutegemea mshahara pekee. Shida ni kwamba mshahara ukikoma, pesa nayo inaisha. Lakini wale wanaojua siri ya passive income hawaishiwi na hela. Hata kama hawafanyi kazi ya kila siku, pesa bado inaingia. Passive income ni kipato kinachoendelea kuingia kwa muda mrefu baada ya kazi ya awali kufanyika. Kwa mfano, unatengeneza mfumo, unawekeza au unaunda bidhaa kidijitali, kisha mfumo huo unakulipa tena na tena bila wewe kuwa pale kila siku. Mifano ya passive income. Unapowekeza kwenye hisa, kampuni huwalipa wawekezaji dividends kila mwaka. Hata bila kuuza hisa zako, unapata kipato cha ziada. Mali zisizohamishika, real estate. Unaponunua nyumba au apartment na kuipangisha, kila mwezi unapata kodi. Hii ni njia kubwa ya kujenga utajiri. Content creation, YouTube, ebooks, online courses. Tengeneza video moja ya YouTube, watu wakiiangalia kila siku, bado inakulipa miaka baadaye. Vivyo hivyo na kitabu au kozi ya mtandaoni. Affiliate marketing na biashara za kidigitali. Unaposhirikisha link ya bidhaa, kila mtu akinunua kupitia link yako, unapata commission. Biashara ya mtandaoni kama dropshipping pia inaweza kuendelea kukulipa hata ukiwa mbali. Mipango ya kustaafu, pension funds, index funds. Ukiwekeza mapema, mfuko wa kustaafu unakuwa taratibu. Baada ya miaka, unapata pesa bila kufanya chochote. Faida na changamoto. Faida: uhuru wa kifedha, uhuru wa muda, hali ya usalama wa maisha hata kama hufanyi kazi. Changamoto: inahitaji uvumilivu. Wakati mwingine mtaji mkubwa mwanzoni si pesa ya haraka, inachukua muda kujijenga. Hivyo basi, passive income si uchawi, ni mkakati. Unafanya kazi mara moja, unalipwa mara nyingi. Watu tajiri duniani wanaitumia kila siku, na sasa wewe pia unaweza kuanza. Je, ungependa kuanza na njia ipi kati ya hizi? Andika maoni. Usisahau kubonyeza subscribe kwa sababu video zetu zinazofuata zitakuonyesha hatua kwa hatua jinsi ya kuanzisha vyanzo hivi vya kipato.